Kwa picha ambayo iko wazi na inaonekana mara ya draw hiyo ya CAF Champions League kufanyika vileo, mashabiki wepi ambao wanaonekana kuwa na furaha na mashabiki wepi ambao wanaonekana kuwa na huzuni mara baada ya draw hiyo kufanyika. Hapana shaka mashabiki wa Simba Sports Club wanaonekana kuwa na furaha kubwa sana mara baada ya kupangiwa na Ahly Football Club, lakini mashabiki wengi wa Young Africans imeonekana kama wamenywea hivi kwa kukutana na Mamelodi Sundowns, na kimsingi ni utofauti wa timu hizo mbili jinsi ulivyo sasa hivi tunavyozungumzia. Mamelodi Sundowns katika performance iko juu zaidi ya Ahly Football Club, na of course, lakini hiyo haiondoi uhalisia kwamba performance ya Ahly Football Club ni iko juu zaidi ya Simba Sports Club. Huo ni hivyo ni vitu vile ambavyo pengine watu wanatakiwa vitofautishe, na katika swala la football ya klabu bingwa watu pia wanatakiwa wafahamu ya kwamba Simba Sports Club imekutana na Ahly kwa takriban mechi nyingi ambazo wamekutana nazo ndani ya misimu hii minne ambayo imepita. Simba imeweza kushinda mchezo mmoja tu katika katikati ya mechi hizo nne ambazo wamekutana nazo, na mechi zote ambazo zimesalia ni Simba Sports Club ikipokea kichapo, lakini pia kutoa sare katika mechi zote sita ambazo amekutana na Ahly Football Club. Lakini Young Africans, kumbuka katika mwaka 2019, ilikuwa mwaka 2019 michuano ya klabu bingwa barani Afrika, Young Africans ilipangwa kundi moja na Mamelodi Sundowns. Mechi zilipigwa mbili, mechi ilipigwa Benjamin Mkapa, Young Africans ikitoa matokeo ya goli 3-3, lakini ilivyoenda pale South Africa kwa Mamelodi Sundowns, Young Africans ilipokea kichapo cha mabao 3-2, na of course hiyo ndio ikawa safari ya mwisho kwa Mamelodi Sundowns na Yanga kukutana hadi hivi leo ambavyo CAF Champion CAF imetangaza draw hiyo ya kukutana tena kwa miamba hiyo kwa mara ya pili katika viwanja viwili tofauti ambavyo vitatumika katika kumtafuta nani ambaye atafuzu kuelekea hatua inayofuata ya hatua hiyo ya nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Of course uwanja maarufu ambao wanaotumia Mamelodi Sundowns unaitwa Loftus huko pale South Africa, moja kati ya viwanja vikubwa na vina uwezo wa kubeba watu wengi na ni uwanja ambao tunaweza tukazungumzia unafanana tu na uwanja Benjamin Mkapa, isipokuwa utofauti mkubwa wa uwanja ule wa Loftus nchini South Africa ni kwamba ni uwanja ambao haujajengewa, hauna infrastructure nzuri, lakini pitch inatembea, pitch boli linatembea, mpira unatembea kweli kweli, na ndio uwanja ambao of course watu wengi, maana timu nyingi zimekuwa zikiumia hapo. Uwanja wa Loftus nchini South Africa aliumia Wydad Casablanca, uwanja wa Loftus nchini South Africa aliumia Ahly Football Club, aliumia Esperance de Tunis, aliumia pia CR Belouizdad, aliumia pia TP Mazembe, aliumia pia Simba Sports Club. Ni miongoni mwa timu ambazo zilipokea kichapo kikubwa kutoka kwa Mamelodi Sundowns katika uwanja. Leo tunavyozungumzia ni zamu sasa.